Muungano wa viongozi wa makanisa kaunti ndogo ya Mumias Mashariki wanaitaka serikali kulegeza kamba na kuwaruhusu watoto walio chini ya umri wa miaka 13 kushiriki ibada.
Wakati tumeangalia Biblia vizuri katika Marko 10 mstari wa 13 fika 15 inatueleza kwamba Yesu mwenyewe anasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Ambwaya, wakiwa katika kanisa la Lubinu Gospel Springs Mission Church, wanahofia kuwa watoto hao huenda wakapotoka kimaadili.
Wanastahili kusoma sana na hatuwezi kuwazuia kusoma. Wasiposoma kwa Biblia, basi watasoma vitu vingine kando na Biblia. Hiyo vitu zitawazuia wasitekeleze mapenzi ya Mungu.
Wataharibika, watarudi kuwa waizi. Lakini wakipewa nafasi kuja kwa kanisani, kanisa linajaribu kuwarekebisha.
Wanahoji kuwa wakati mwafaka wao kuanza kuwafunza na kuwapa ushauri nasaha, ikizingatiwa upotofu wa maadili na mimba za utotoni zinashuhudiwa wakati huu wanafunzi wamesalia nyumbani kwa sababu ya korona.
Kama wamefunga shule, lakini wafungue watoto wafanye nini? Waende kwa kanisa, angalau mchungaji awafundishie pale vile wanaweza kujilinda.
Wanapokuwa wakubwa, jamani, watakuwa washatengeneza maamuzi, na wakishatengeneza maamuzi mabaya, mtarudi kusema nyinyi watu wa kanisa hamkuelekeza watoto wetu vizuri.
Aidha, wameitaka serikali kuwaongezea saa ya kuendesha ibada, wakisema kuwa muda wa saa 1 ni finyu mno.
Lisali moja halitoshi jamani. Mtu akitoka Nairobi kwa gari anafika nyumbani baada ya masaa karibu 6-8. Vipi katika ibada tunachukua lisali moja? Jamani, tusaidiane. Tunapoingia katika market tunakaa pale muda wote tuuze vitu zetu tumalize. Vipi katika ibada tuchukue muda wa lisali moja?
Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.